Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na Marco Mzumbe, tuchambue kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa ligi kuu kati ya Simba dhidi ya Mbeya City, kitu ambacho matukio mengi yalitokea, kila mmoja alizungumza lake. Tuko na Marco Mzumbe. Marco, mambo vipi?
Poa, kwema.
Shwari.
Kama kawaida.
Tumeona jana mchezo kati ya Simba na Mbeya City, magoli 5. Hakika ilikuwa ni mechi ya ligi kuu kwa jicho ambalo ulitizama.
Ni mchezo wa ligi kuu, mchezo wa ligi kuu na mchezo ambao ulikuwa umegawanyika katika vitu vingi sana. Cha kwanza kwa mashabiki wa Simba kama ulivyoona, sio kawaida yao kuja kwenye mechi kama ya Mbeya City, lakini walikuja. Kulikuwa kuna vitu vingi. Kwanza ukitizama kuna usajili wa wachezaji wapya wakina Ismail Sawadogo, wakina Jean Baleke, Mohamed Musa kutoka Zanzibar. Lakini pia walikuwa watakuja kuona Simba ambayo imeenda kambi Dubai, imejiandaa kwa ajili ya michezo ya ligi kuu na kimataifa, kuangalia mbinu mpya za kocha Robertinho, lakini pia kuendeleza pale ambapo alishia kwa Saido Ntibazonkiza ambaye mechi iliyopita nyuma yake alitoka kufunga hat-trick. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vingi, lakini ukiangalia kwa mchezo jinsi ulivyokuwa ni mchezo wa ligi kuu. Simba anafunga mabao 3, Mbeya City anafunga mabao 2. Ushindani mkubwa wa hali ya juu ulionekana. Kwa hiyo ukiniambia ni mchezo wa ligi kuu, mimi nitakubaliana ni kweli mchezo wa ligi kuu, Simba anaongoza, Mbeya City wako pungufu, lakini bado Mbeya City ilikuwa inaonyesha kwamba kuna kitu anakihitaji. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo mzuri.
Simba wanapata alama 3, lakini kelele nyingi kwa kocha. Watu hawajaliona ile samba roketo ambalo tukiwa tunaambiwa na Ahmed Ally.
Ni kweli ni mechi ya kwanza kwa Robertinho kwa ligi kuu, lakini kuna vitu ambavyo pengine watu wanatakiwa kuvifahamu ukiachana na kile ambacho kimetokea. Simba imetoka Uarabuni, imetoka Dubai, imetoka kuweka kambi, lakini ukitizama jinsi ambavyo wametoka kwenye safari yao mpaka wanafika hapa hawajapumzika, lakini pia hawajapata muda mrefu wa kupumzika, lakini pia wametoka kucheza mechi mbili mfululizo ambazo pengine watu wanaweza kahoji ni mechi ambazo zilikuwa hazina ulazima au sio katika mpangilio wa ligi, lakini ni kwa ajili ya kocha, ilikuwa ni faida kwa ajili ya kocha, kwa ajili ya kuangalia namna gani anakielewa vizuri kikosi, wachezaji, anapata kufahamu maelewano, position za wachezaji atakavyowatumia na mfumo wake mpya jinsi gani mbinu zake ataanza kuziingiza taratibu. Alihitaji utulivu huo kama ambavyo tulizungumza. Lakini ukitazama pia kwa namna moja ama nyingine, ukisema kwamba kwa mchezo jinsi ulivyokuwa Simba, unaona kabisa kuna kitu walikikosa kulingana na uchovu, mchoko ambao waliupata, lakini muhimu kwao waliweza kushinda. Lakini ukitizama mchezo ulivyokuwa Simba unaonyesha kabisa walikuwa wana uchovu fulani ambao umewafanya wasiweze kucheza vizuri. Lakini kingine, bado naiona Mbeya City kama ni moja kati ya timu nzuri kwenye ligi kuu, walikuwa bora. Kwa hiyo lazima uwapongeze Mbeya City. Kuna mtu amefungwa 7, kuna mtu amefungwa 5 na Simba hii ambao pia jana iliweza kushinda 3-2, lakini iliteseka kupata ushindi. Kwa hiyo ukiangalia Simba kwa jinsi ambavyo imecheza jana, imecheza vizuri, lakini bado hawakucheza katika kiwango ambacho wengi walitarajia. Mashabiki waliondoka wakiwa wana maswali mengi sana kichwani ambayo walitamani kuyaona, yani walitamani hayo maswali wasiyakutane nayo katika mchezo dhidi ya Mbeya City. Waliamini wametoka kutoka sana na CSKA Moscow, walitoka kufungwa mchezo wa kwanza, lakini walicheza mpira mzuri dhidi ya CSKA Moscow mpaka wanapata sare ya mabao 2-2. Kwa hiyo waliamini Mbeya City ingekuwa ni timu ambayo wangeweza kupata mtelezo na wangeweza kushinda kulingana na madaraja ya CSKA Moscow pamoja na Mbeya City. Lakini walichokutana nacho pia kimwa surprise. Mbinu za kocha pengine bado hazijaingia vizuri. Unaona labda Simba ina struggle. Labda pengine tumpe muda zaidi Robertinho, lakini yote kwa yote ndio Simba walitakiwa kupata ushindi. Kwanza ni ushindi, na hayo mengine yanafuata kama ambavyo kocha aliongea baada ya mchezo kumalizika.
Sawa, kocha amesema kwamba amepewa kikosi cha Simba kwa ajili ya kuipeleka timu nusu fainali, na kama ikifanikiwa kuchukua kombe kabisa. Watu wakatafsiri kama kocha hana mipango na ligi kuu kwa maana kile alichokizungumza. Una comment gani?
Unajua Simba kiu yao kubwa zaidi sasa hivi sio kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini kiu kubwa ya Simba ni kuweza kufika nusu finali ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Sema wao wame struggle kwa muda mrefu, wote wameishia kwenye robo finali. Sio ligi ya mabingwa, sio kombe la shirikisho, wote wameishia robo finali. Kwa hiyo mimi naamini kiu kubwa ya Simba sasa hivi ni kufika nusu finali. Leo hii Simba akichukua ubingwa wa kombe la ligi kuu Tanzania bara sio story tena. Lakini akifika nusu finali ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, basi itakuwa ni story kubwa, kwa sababu ni timu ambapo ni timu nne bora zinakuwa kutoka Afrika, timu nne. Kwa hiyo lazima itakuwa ni faida kwao. Nadhani hata kwa Robertinho amempa kazi hiyo. Alivyokuja siku ya kwanza anafanya press Na waandishi wa habari, anazungumzia kuhusiana na malengo yake. Kiu yake kubwa ni kuona anavuka hatua nusu finali mpaka anafika finali, ikiwezekana kutoa kabisa ubingwa akiwa na Simba. Yeye anaamini inawezekana. Na ndio maana hata jana yote alikuwa anayazungumza mara baada ya zile kelele za mashabiki, kwa nini labda alimtoa Chama. Pengine ndio maana kocha ameonyesha ni kwa kiasi gani ameonyesha kwamba labda ana msimamo kuhusiana na kitu ambacho anacho, anasimamia kile ambacho yeye amepewa na anachokiamini. Malengo ambayo amepewa anataka kuyasimamia. Kwa hiyo bado wana nafasi kubwa ya kufanya hivyo, lakini lazima Simba ili iweze kufika huko lazima wabadilike kwa ambavyo wamecheza jana dhidi ya Mbeya City. Wasipofika huko itakuwa ni kawaida, lakini kama wakibadilika wana nafasi kubwa ya kufika huko kwa sababu tayari walishafika robo finali, ilibaki ni hatua chache tu kuweza kufika. Kuna muda waliweza kufungwa na Kaizer Chiefs wakakosa bao moja tu ambalo lingewafanya waende nusu finali au liwape nani hatua labda matumaini ya kufika nusu finali. Kwa hiyo kuna sehemu walishafikia, yaani umefikia 90% ya kuingia nusu finali. Kuingia robo finali wamefika 100%. Yaani Simba kuingia robo finali ni kawaida. Nusu finali wamefika 90%, bado zile 10 tu ili kuweza kufika huko. Na Robertinho alivyokuja mkakati wake ulikuwa ni huo. Kwa hiyo kama amezungumza bado yupo ndani ya malengo.
Tuzungumzie goli la Aishi Manula ambaye amewazawadia Mbeya City. Kumekuwa na mwendelezo mbaya ama mbovu wa magolikipa kufungwa magoli ambayo yanazaa maswali mengi kwa watazamaji na mashabiki wa soka. Kwako una tafsiri vipi?
Ukitizama bao la Manula huwezi ukaliweka katika labda tuseme bahati mbaya ya kimchezo. Hapana, lile ni kosa binafsi. Yaani lile ni kosa binafsi ambalo limesababisha Simba kuweza kufungwa bao. Kwa hiyo lazima Manula aambiwe. Makipa wengine wanakosea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara huwa wanaambiwa hapa. Makocha wa Mtibwa Sugar huwa wanaambiwa. Makocha wa makipa wa EF pia wameambiwa. Makipa wote ambao wamekosea wameambiwa. Manula pia anaambiwa. Kuna kipindi golikipa wa Yanga Djigui Diarra pia alikuwa na matatizo hayo. Kuna kipindi alifungwa sana mfululizo. Kwa hiyo hiyo ilimpelekea watu walimwambia, mwisho siku akaja kubadilika. Kwa hiyo hata Manula pia lazima aambiwe alikosea jana. Yaani kwa asilimia kubwa alikosea. Hakuna sehemu ambapo unaweza kuniambia kwamba Manula jana vile alivyofanya labda ni kosa la kibinadamu, kosa labda la mchezo, hapana. Lazima aambiwe kwamba lilikuwa ni kosa lake. Lile ni kosa binafsi ambalo liligharimu timu. Kwa lazima aambiwe. Bahati nzuri Simba wana makipa wengi, wawili wazuri. Kuna Manula, kuna Kakolanya. Kama kocha Robertinho ameweza kumtoa Chama dakika 32, basi naamini pia kocha Robertinho anaweza siku moja kumwamini kumwanzisha Kakolanya mbele ya Manula. Na hapo akishamwanzisha Kakolanya akiweza kufanya vizuri, kocha anaweza akamwamini kwa sababu ni kocha mpya, pengine amemwamini Kakolanya kuliko Manula. Kwa hiyo inawezekana ikaja ikatokea. Kwa hiyo Manula pia asijisahaulishe kwamba pengine labda ile namba ni ya kwake tu moja kwa moja, ni hivyo. Walikuwa kina Kaseja, walikuwa kina Dida, walikuwa kina Batezi ambao walikuwa wanafanya vizuri, lakini walivyoletewa makipa wengine wakapoteza namba. Kwa hiyo Manula asijisahaulishe. Na mpira ndio unavyokuwaga, uwezo ukacheza muda wote katika piki. Ipo siku utafungwa, ipo siku utafanya nini, lakini Manula lazima afahamu kwamba kuna vitu ambavyo amefanya mistake nyingi sana katika siku mbili za karibuni. Ukitizama kuna mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, aliweza kufanya kosa lingine ambalo lilipelekea Tanzania Prisons kupata bao moja, ingawa hiyo mechi Simba alifunga mabao mengi. Ukitizama tena mchezo wa jana pia amefanya makosa mawili pia kwa wakati mmoja. Goli la kwanza pia itakuwa kwa anticipate vizuri kuweza kuutoa mpira kuupangua uende mbali zaidi. Lakini mwisho wa siku aliganda golini, kapigwa cross, watu wakairudisha, ikafungwa goli. Kwa hiyo Manula atakuwa ajirekebisha. Kuna makosa mengi sana ambayo sasa hivi amekuwa akiyafanya. Watu wanayafumbia macho kwa kuwa labda ni golikipa wa timu ya taifa, golikipa mkubwa, lakini lazima aambiwe ili abadilike kwa manufaa ya timu.
Tukizungumzia Manula, lakini Manula ameweza kumaintain status yake kwa muda mrefu sana. Unahisi hii inapelekea kumchosha ama unapelekea kwamba tayari kiwango kinaendelea kushuka taratibu?
Hakuna, unajua kwa mtu kama Manula lazima akutane na changamoto. Wachezaji wote wanacheza katika ubora mkubwa, lakini mwisho wa siku anakutana na changamoto kubwa sana. Imemtokea kwa Messi, imemtokea kwa Cristiano Ronaldo, imetokea wachezaji wengi kama Ronaldinho iliwatokea, ambao walikuwa wachezaji bora kina Zidane iliwatokea. Kwa hiyo kwa Manula pia inamtokea, ni kipindi chake cha mpito hichi ambacho anahitaji kujiboresha yeye mwenyewe vizuri, lakini mimi ningependelea kuona kama pengine anapewa mapumziko hata mechi mbili tatu na akadaka mtu mwingine, kisha atakuja kurefresh vizuri na mwisho wa siku atadaka atakuwa fresh. Wewe umeona John Bocco kipindi ambacho alikuwa hapati nafasi alitulia, lakini baada ya kupata nafasi amefunga mabao mfululizo. Eji imeenda. Kwa hiyo lazima umpe mapumziko, alifresh tena upya. Akija anakuja na nguvu nyingine, inakuwa manufaa ya timu.
Marco, tumeona unaozungumziaje ushindani sasa kwenye ligi kuu hususa katika hizi timu ambazo zimeendelea kumenyana? Yanga anapata alama 3 mbele ya EF, Azam anapata alama 3 mbele ya Tanzania Prison, Simba alama 3 mbele ya Mbeya City, lakini Singida naye anapata alama 3 mbele ya Kagera Sugar. Unazungumziaje ushindani huu?
Ushindani ni mzuri, ushindani mzuri. Na ukiona kila mtu anashinda mechi zake basi ujue ushindani ni mkubwa sana, kwa sababu Yanga anaongoza ligi lakini point 6 mbele ya Simba kama atashinda mechi yake inayofuata. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwa kiasi gani kwamba hata yeye mwenyewe Yanga anacheza kwa kimofia ambaye yupo nyuma yake. Kama Yanga atapoteza mchezo mmoja au atapoteza pointi 3, atakuwa amejiweka katika mazingira ya hatarishi zaidi, kwa sababu pointi 3 sio nyingi. Ukitazama bado ana mechi na Simba. Kuna vitu vingi sana. Je, Simba akiweza kukaza hiyo mechi dhidi ya Yanga labda akapata ushindi, tayari wanakuwa wako sawa. Mabao Simba nao mengi. Kwa hiyo tunaona kabisa japokuwa Yanga anaongoza ligi lakini hana furaha kubwa ya kusema kwamba mimi nishamaliza kazi. Kuna michezo mingi imesalia, lazima aweze kupata ushindi. Mtu yote ambaye atapoteza mechi sasa hivi na mbele yake kati ya Simba na Yanga atajiweka katika mazingira ambayo ni magumu. Simba akipoteza mchezo au akitoka sare, ina maana pia Yanga atakuwa na nafasi kubwa. Kwa hiyo Simba naye wakati Yanga anamfikiria Simba, Simba naye ana wakati mgumu. Tayari anapita point 6. Kwa hiyo anahitajika ashinde michezo yake inayofuata yote, au hiyo inayokuja mbele yake anatakiwa ashinde. Kama akipoteza mchezo wote akitoka sare, kwa hiyo naye anamhofia Yanga, anaweza kaongeza gap kubwa sana la point. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa. Azam na Singida Big Stars hawaachwi sana na Simba na Yanga, hawaachwi sana na Simba. Tofauti ya pointi 1 kwa Azam, tofauti ya pointi 4 kwa Singida Big Stars. Kwa hiyo Singida naye anamnyatia Simba na Singida anamnyatia Azam, Azam anamnyatia Simba. Kwa unaona Simba, Yanga, unaona Yanga, Simba, Azam, Singida Big Stars wanaleta ushindani mkubwa sana kwenye ligi. Na ukitizama wote ni timu ambazo zina nguvu na msuli wa fedha au tunasema kiuchumi. Na ndio ukiangalia ndio timu ambazo zinasajili wachezaji wa kimataifa ambao ni wazuri. Leo hii Singida Big Stars ina wachezaji wazuri kama Bruno, ina wachezaji wazuri kama kina Francis Kazadi Kasengu ambao ni wachezaji top kabisa katika mataifa yao. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa na tunatamani kuona ligi yetu inakuwa na timu nyingi zenye uwezo mkubwa, zenye uwezo wa kusajili wachezaji wa kimataifa au kumiliki wachezaji wa ndani wenye grade A ambao watakuwa na manufaa makubwa sana kwenye ligi yetu.
Tunazungumziaje ama unazungumziaje usajili wa Saido Ntibazonkiza ndani ya kikosi cha Simba? Michezo miwili, goli 5, anahusika kwenye asisti 3.
Saido Ntibazonkiza ni usajili ambao pengine leo hii Simba wanafurahia, lakini kwa mashabiki wa Yanga wapo ambao wanaumia. Yaani huo ni ukweli. Kuna mashabiki wa Yanga leo hii wakimwona Saido Ntibazonkiza kile ambacho anakifanya Simba, wanabaki wanajiuliza kwa nini Simba wana Saido, kwa nini Yanga ina Tuisila Kisinda, ina wachezaji kama hao ambao pengine hawakupi namba kubwa sana, hawakuongezei namba kubwa sana au faida mtaji wa mabao na assist. Tuisila Kisinda mpaka sasa hivi amerudi ndani ya Yanga, hana mabao 3, hana assist hata 4, lakini Saido Ntibazonkiza michezo miwili, mabao 5, assist 3. Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji ambaye anakupa faida kubwa sana kwenye kikosi. Kwa hiyo kwa shabiki wa Yanga leo hii akimwona Saido Ntibazonkiza jinsi ambavyo ana perform katika kikosi cha Simba, bila shaka lazima atakuwa na kuna kitu moyoni kipo, hata kama asemi hadharani, lakini akikaa yeye mwenyewe akimfikiria Saido Ntibazonkiza kile anachokifanya ndani ya Simba, basi unaona kabisa lazima anaumia. Goli ambalo amefunga jana niliandika kwenye Instagram yangu, pengine ungetamani kuona ile goli linafungwa kwenye viwanja vikubwa kama Anfield, Old Trafford, Allianz Arena, Santiago Bernabeu, lakini imefunga kwa Mkapa na mchezaji kama Saido Ntibazonkiza. Bonge la goli. Ntibazonkiza amecheza ligi kuu ya Ufaransa na yale mabao ambayo anayafunga, unaona jinsi ambavyo movement zake anadhihirisha kabisa ni ubora, hakubahatisha kucheza ligi kuu ya Ufaransa. Ni mchezaji ambaye ni mzuri, anakupa wastani mzuri wa kufunga mabao, lakini pia anakupa wastani mzuri wa kuassist. Tofauti na mchezaji kama Tuisila Kisinda ambaye ukiangalia tofauti kati ya Saido na Tuisila, Tuisila anapenda sana kucheza pembeni ya uwanja. Saido anapenda kuingia ndani, kutengeneza nafasi ama kufunga, lakini Tuisila pembeni ya uwanja kumkimbiza mtu apige cross, na anaweza kumkimbiza mtu mpira ukatoka nje, akamkimbiza mtu akapiga cross ikaenda nje, akapiga cross ambayo haikuwa na faida ya kupiga cross. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza ni mchezaji mzuri, Simba amepata mchezaji katika wakati huu ambao pengine labda Chama afungi, Saido anafunga. Katika muda huu ambao John Bocco afungi, Moses Phiri anaumwa, Saido Ntibazonkiza anafunga mabao mawili, anaipa faida Simba. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, Simba amepata mchezaji wa daraja la juu na naamini atasaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu jana amefunga mabao mawili.
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri.
Pape Ousmane Sakho anaingia kutokea benchi, anaenda kumuonesha mwalimu Robertinho hukufanya makosa kunipa nafasi ya kuingia kwenye hichi kikosi. Kwako unazungumziaje performance yake katika mchezo wa jana, lakini pia goli alilofunga akiwa amepiga mbali kweli kweli?
Pape Ousmane Sakho mchezaji mzuri, ni mchezaji anayekuja japokuwa anakupanda na kushuka sana kwenye kiwango chake. Hana ile performance ambayo tunasema ambayo yani ina usawa. Leo atakuwa yuko juu, kesho atakuwa yuko chini zaidi, atakuja atakuwa juu, atakuwa chini zaidi. Yani Pape Ousmane Sakho kuna mechi ambazo unamhesabia dhidi ya RS Berkane performance nzuri, dhidi ya ASEC Mimosas anapiga acrobatic kibao nzuri. Unatafuta tena mechi nyingine za Pape Ousmane Sakho zipi ambazo alifanya wonders. Lakini unaona unarudia unakuja unaangalia tena kuna mechi za ligi kuu dhidi ya EF ka perform vizuri. Unakuja unatazama tena mchezo wa jana labda ka perform vizuri, lakini ndio sio mtu ambaye anakupa mfululizo wa kiwango chake kwa usawa. Kwa anakupanda na kushuka nyingi sana. Kama angekuwa katika kiwango cha usawa muda mrefu, Pape Ousmane Sakho angekuwa moja kati ya wachezaji ambao ni bora. Bado tunamweka katika ule uchezaji wa umachachari, sio hatari kwa sababu ya hizo kupanda na kushuka kwake. Lakini angeweza kudominate ile performance yake katika kiwango cha usawa, naamini Pape Ousmane Sakho angekuwa moja kati ya wachezaji bora kabisa. Kuna kipindi tulikuwa tunasema Pape Ousmane Sakho labda ndio ingizo jipya kwa ajili ya replacement ya Luis Miquissone, kwa jinsi ambavyo alikuwa anacheza kama ambavyo amefanya jana. Anafanya mikimbio mizuri, ana shoots mbali zaidi, inatokea nafasi ya kufunga bao au hata kuassist, kuitoa chini timu kuipandisha juu, sehemu ambapo Simba unaona kabisa kuna njia imeziba, Pape Ousmane Sakho anapasua kwa ajili ya kutengeneza nafasi kwa watu wengine kufunga. Zote alikuwa anazifanya, lakini kuna kipindi zote zilikuwa zinashindikana. Kwa hiyo Pape Ousmane Sakho ni mchezaji mzuri, lakini bado anatakiwa kutengeneza kiwango chake kwa usawa, acheze kwa muda mrefu. Hapo tutamweka Pape Ousmane Sakho katika daraja la juu na mchezaji ambaye ni hatari. Lakini kama atakuwa anaendelea hivi in and out, kuna baadhi ya mechi tutamweka kwenye umachachari.
Chama jana alitolewa katika mchezo, dakika 32 zilitosha yeye kucheza. Watu kitendo cha kutoka kupita hadi vyumbani ndio kilizua taharuki kubwa sana. Utovu wa nidhamu, mmoja akatafsiri, wengine akasema anatakiwa kusimamishwa, kupewa adhabu, kashindwa kuheshimu maamuzi ya kocha. Kwako unatafsiri vipi kitendo cha Chama kutoka moja kwa moja kwenye vyumba vya kubadilisha nguo?
Na nilitizama jinsi ambavyo video ilivyokuwa inaendelea. Pale Chama aliwaonyesha mashabiki kwamba naenda kubadilisha viatu alafu nitarudi baada ya kutolewa. Akasema naenda kubadilisha viatu alafu ninarudi. Sasa ukitizama pengine inategemea tu na mwalimu au watu wa Simba watakuwa wamelichukulia vipi lile tukio. Lakini ndicho alichokifanya. Na kweli ameenda vyumbani, amechukua yani zile sandals, amekuja amevaa pale, akaendelea na mission nyingine. Kwa hiyo inawezekana Chama mwenyewe pia labda alijisikia vibaya. Ni kawaida kujisikia vibaya kwa mchezaji mkubwa kama Chama mwenye kiu ya mafanikio, ambaye anaamini kwamba anastahili kucheza bila kuwa injury, yani hajaumia, lazima atamuuliza kocha, yani kwa nini umenitoa mapema? Kwa sababu ni mchezaji ambaye ana performance nzuri, mchezaji bora mwezi uliopita, bado ana mchango mkubwa ndani ya Simba, yeye mwenyewe anaamini kwamba yuko vizuri. Kwa hiyo kwa maamuzi ya mwalimu mpaka mwenyewe alishangaa. Kwa hiyo nadhani mwenyewe kidogo alivurugwa, lakini kuna kitu ambacho alikifanya. Siamini kama kutakuwa kuna adhabu kubwa sana, kwa sababu bora angekuja pale labda angekataa kusalimiana na makocha, angepiga teke labda chupa la maji, angekataa kupewa ile CBC, afu angeenda vyumbani moja kwa moja, au angepitiliza moja kwa moja mpaka nje na angeondoka kabisa wakati mechi inaendelea. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinatafsiri utovu wa nidhamu. Lakini kwa ambacho amekifanya Chama, mimi naamini ni vitu ambavyo pengine walimu wataviangalia, afu wataona ni kitu cha kawaida, kwa sababu anaenda kuchukua sandals afu pia akarudi. Na jambo ambalo lilishakufanywa mara nyingi tu. Wachezaji wa Yanga katika michezo miwili iliyopita kabla ya kwenda Mapinduzi, walikuwa wakitolewa nje, kwa maana labda dakika ya 70, 80 au 60 akitolewa mchezaji, fitness coach alikuwa anawaambia nendeni vyumbani alafu wanarudi. Sasa sijui walikuwa wanaenda kufanya nini. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba kumbe inaruhusiwa, yani sio kosa. Yani kwa mantikio inaonekana kwamba inaruhusiwa kwenda vyumbani alafu pia kurudi. Ndicho ambacho alikifanya Chama. Kaenda lakini amerudi. Sio tafsiri kwamba labda hairuhusiwi wakati mechi inaendelea mchezaji kwenda vyumbani na kurudi, ambaye yuko nje lakini sio ambaye yuko ndani. Kwa hiyo Siamini kama litakuwa ni sehemu kubwa ya tatizo wakapata na maadhabu nini, ni vitu vya kawaida.
Kutolewa Chama wengi wametafsiri kama kocha kuvunja heshima. Unatafsirije swala la mwalimu kufanya mabadiliko ya Chama dakika ambazo watu washazoea hata 70 hivi 80 mtoe?
Bado mwalimu akuzungumza kiufundi zaidi, lakini alizungumza vitu ambavyo tu viko nje kuhusiana na Chama, kwa sababu yeye alizungumza kwamba ilikuwa ni sehemu ya mchezo. Kwa jinsi ambavyo aliuona ilikuwa sehemu ya mchezo kumtoa Chama kisha timu kumuingiza Pape Ousmane Sakho ambaye alikuja kufunga bao la ushindi, si ndio? Labda mwalimu, unajua walimu wana falsafa nyingi. Kuna walimu wanakuja kwenye timu wanasema huyu mchezaji mimi simuhitaji. Umeona? Pep Guardiola wakati anakuja Man City, mchezaji bora wa Man City alikuwa ni Pep, alikuwa ni Yaya Toure, David Silva, Sergio Kun Aguero. Lakini akasema simuhitaji Pep, Sergio Kun Aguero, simuhitaji Yaya Toure. Ndio alikuwa mastaa wa timu, ufunguo wa timu Man City. Yaya Toure mchezaji bora wa msimu ambao ulitoka kumalizika, anafunga mabao 20. Pep Guardiola akaja akamkataa. Akasema huyu hatakuwa kwenye mipango ya timu yangu. Inawezekana hata kwa kocha Robertinho pengine kuamini mchezo wa haraka zaidi, pasi za haraka, timu ikimbie, kushambulia, kufanya pressing, pengine anaona Chama hafai kwenye mfumo wake, ndio maana akaamua kumtoa, akamhitaji mtu ambaye atakimbia zaidi ili kuweza kuwafungua mabeki wa Mbeya City, ili kuweza kuwafanya Mbeya City wasiwe na amani ya kukaa zaidi nyuma au kutoka kwenda kushambulia, wakiamini kwamba Pape Ousmane Sakho ana spidi, mabeki wa pembeni hawatakuwa wanaenda kwa overlap. Kwa hiyo labda mwalimu aliona kuna kitu, kulikuwa kuna umuhimu ya yeye kuweza kumtoa Chama. Kwa hiyo yote kwa yote ni maamuzi ya mwalimu. Mimi nitamani kuona ile mechi inamalizika kwa matokeo ambayo yangekuwa tofauti, alafu tungeona nini ambacho kimetokea. Lakini Simba aliweza kushinda na ndio ilikuwa ni salama. Lakini hata mwenyewe unaona kabisa mwalimu kuna kitu kiliweza kumvuruga baada ya ile hesabu. Aliona, alifahamu kwamba mchezaji ana umuhimu na alifahamu kwamba mashabiki walichukia, na ndio maana baada ya ushindi, baada ya kufungwa bao la tatu la Pape Ousmane Sakho alishangilia sana. Alishangilia Tanzania wale makocha wa Ulaya, Tanzania Pep Guardiola, unaweza kusema Pep Guardiola, unaweza kusema Jurgen Klopp, Mikel Arteta, ndio design zao za kushangilia vile. Kwa hiyo yeye mwenyewe anafahamu nini ambacho anakifanya. Lakini mara zote imekuwa ni hivyo. Pale ambapo walimu wanaamini kwenye falsafa zao, huwa viongozi wanatakiwa waachie wafanye kazi, tuone nini ambacho kitakuja kutokea. Kwa sababu leo hii unaweza ukashangaa kwa maamuzi yao labda kumchezesha Chama, Pasaka isifike, kocha akawa amefukuzwa. Lakini yote kwa yote timu inatoka kushinda, muhimu ni timu kupata matokeo. Yaani haijalishi kocha amefanya nini, lakini muhimu timu kupata matokeo. Hii sio Chelsea ya Roman Abramovich ambapo ilikuwa inachukua ubingwa, haichezi soka safi. Yeye akasema bwana, mimi sihitaji makocha wa hivyo, ingawa timu inachukua ubingwa, anachukua kocha ambaye anakuja kuchezesha mpira mzuri, timu ipate matokeo, lakini anacheza mpira mzuri. Kwa kupanga ni kuchagua. Je, Simba wachague Robertinho apate ushindi?